Vipi?
Poa, mambo?
Fresh mzima?
Mzima.
Umepoa?
Niko poa.
Eh? Kwa ajili ya mtazamaji wetu wa LizzyMedia, unaitwa nani?
Eh. Naitwa Veronica.
Veronica. Ni mkazi wa wapi?
Eh. Wakama.
Upo kwenye mahusiano?
Ndiyo.
We.
Eh.
Ushawahi kumchiti bwanako?
Hapana.
Kwa nini?
Ah, sijawahi.
Okay, ni kigezo gani ambacho unakiangalia kabla hujaingia kwenye mahusiano na mwanaume?
Awe na hela tu.
Awe na hela. Asipokuwa na hela?
Ah, maskini hamna.
Kwa nini maskini?
Kuna majukumu yanahitaji unitumie hela. Sasa kama mwanaume ana hela ni ngumu.
Okay. Pengine ukaingia naye kwenye mahusiano, ana hela na kipato kizuri tu, baada ya muda akafilisika, unaweza kumwacha kwa sababu amefilisika?
Hapana, namvumilia.
Namvumilia. Ushawahi kuumizwa?
Isha eh.
Ilikuwaje?
Da, kuna kipindi nilikaa wiki nzima bila kula. Eh.
Tupe huo mkasa, ilikuwa kwaje ukaumizwa mdada mrembo kama wewe?
We acha tu. Nilikaa wiki nzima bila kula na kunywa tu maji. Baadaye nikajifikiria nikasema huu ni upuuzi. Acha tu ni move on. Nikamwacha basi nikapambana na maisha yangu. Nikapata anayenipenda.
Alikuwa ni mume au ni mpenzi tu?
Alikuwa mpenzi tu.
Ushawahi kuolewa?
Hapana.
Kwa nini?
Na mpenzi na mchumba.
Okay.
Labda mbeleni ndio nitaolewa.
Unategemea kuolewa ukiwa na miaka mingapi?
30 hivi.
30. Kwa nini 30?
Nitakuwa nimekomaa kiakili yani.
Una mtoto?
Na mtoto mmoja.
Okay. Bwana hapo kwenye mtoto na umetuambia hauna mume. Aliyekuumiza ni ndo mzazi mwenzio au ni mtu mwingine?
Alikuwa mzazi mwenzangu.
Alikuwa mzazi. Bwana hapa kuna wanaume wengi wanasema kwamba hawawezi kuoa single mother. Sogea kidogo. Hawezi kuoa single mother. Wao wanasemaje?
Kila mtu ana chaguo lake. Kuna wengine wanapenda single mother na kuna wengine hawapendi. Kwa hiyo kila mtu ana chaguo lake.
Unahisi kwa nini wanaume wengi wanakuwa wanaogopa sana kuoa single mother?
Majukumu. Majukumu. Unakuta lazima ahudumie huyu mtoto. Niliye naye. Kwa hiyo anakwepa haba majukumu.
Okay. Bwana, wanaume wengi bwana, unawezekana mwanaume akawa na hela, akawa na kipato kizuri, lakini wanasema kwamba wanachokihofia, wanawake ambao wana watoto wanapasha viporo sana na baba watoto wao. Wanaliongeleaje?
Kwa hilo hapana. Yaani kwa mfano kama mimi mzazi mwenzangu siwezi kupasha naye kiporo. Nimeshaachana naye, nimeachana naye, anahudumia mtoto basi. Labda baadhi, lakini baadhi ya wanawake.
Okay.
Lakini kwangu mimi siwezi.
Ni tukio gani kubwa ambalo ushakutana nalo kwenye mahusiano ndio ukasema dai, ni kweli huyu ameniweza?
Nishawahi kufumaniaga. Eh, nishawahi kumfumania mwanaume wangu ana mwanamke mwingine amedanganya kwamba amesafiri, kumbe yupo.
Jamani. Okay.
Ndio hilo tukio liloniumiza.
Ulimfumania guest wapi?
Chumbani kwangu ambaye tulikuwa tunalala naye kwake yani.
We.
Eh.
Ulifanyaje?
We acha tu shoga yangu marefu lakini.
Ulipigana vipi?
Sikupigana, niliondoka tu. Ndio nikaa wiki nzima bila kula kwa sababu ya mapenzi.
Baada ya kuondoka kukutafuta?
Alinitafuta lakini mimi nikasema basi, tukaachana.
Na mlikuwa mmedumu kwenye mahusiano ndani ya muda gani?
Kama miaka 2.
Miaka 2. Na malengo yenu makubwa ilikuwa ni nini?
Ndoa.
Ndoa.
Aliniahidi vingi lakini hakutimiza.
Okay. Familia ilikuwa inakufahamu?
Familia yake ilikuwa inanifahamu.
Okay.
Dada, kaka zake, dada zake, hata baba yake mwenyewe. Lakini hivyo mfumania hivyo, kaona siwezi kuendelea naye.
Hilo tu.
Tuachane.
Okay. Ni kiasi gani kikubwa ambacho ulishai kuongwa na mwanaume wako?
Cash au unapewa kidogo kidogo?
Keshi
Keshi kama milioni 7 hivi.
milioni 7. Na ulifanyia nini?
Mambo mengi.
Okay. Dada bwana, sasa hivi kuna watu vijana wengi wanapenda mishangazi. Ishe kutokea kaka anakufuata bwana, kaka kweli mtanashati kweli, akakwambia dada mimi nimekuelewa lakini sina hela. Ishe kutokea?
Wengi tu.
Na unaweza kuwa naye kwa sababu tu anakuelewa.
Kwa maisha sasa hivi ni ngumu. Kwa sasa hivi huwezi kwamba mtu anakuelewa tu kawa naye ana hela. Ni ngumu. Kwanza mimi na mtoto mmoja. Siwezi kudate kwamba mtu umenielewa tu mapenzi. Haiwezekani.
Bwana, dada zetu wengi wanatembea na mibaba, masponsa. Wewe vipi?
Nawapenda.
Unawapenda?
Mababas, nawapenda mababas.
Kwa nini?
Wanatoa pesa.
We. Ulishaikuwa na mwanaume ambaye amekuzidi umri? Labda miaka 20, 30.
Jamani. Zamani.
Alikuwa anakuzidi miaka mingapi?
Alikuwa na 50.
50. Na wewe ukiwa na miaka mingapi?
Alikuwa na 23.
Yes, alikuwa amekupita mbali. Ni kitu gani ambacho ukiachana na pesa, ni kitu gani ambacho mnakipenda sana kwa masponsa?
Masponsa. Kwanza wanakea. Achana vijana vijana. Yaani mababa wanakea sana.
Okay.
Baba akikupenda amekupenda. Kama hajakupenda utaona tu mwenyewe.
Sinasikiaga wanatumia nyota za watu.
Sijajua. Sijui kwa kweli.
Ushawahi kufumaniwa na mume wa mtu?
Hapana.
Yaani labda niweke sawa, yaani unatembea na mume wa mtu, mke wake akakufumania akakuletea fujo?
Hapana, sijawahi.
Lakini ushawahi kutembea na mume wa mtu?
Hapana.
Okay, la mwisho, unaamini katika ushirikina?
Hapana.
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda.
Unaweza kumloga mwanaume? Unawaambiaje wale wadada ambao wanatumia uchawi katika kuwakamata wapenzi wao?
Mapenzi, yani kumpenda, mtu akikupenda amekupenda kweli. Hata kutumia dawa ipo siku zitaisha. Kwa hiyo dawa mimi siamini dawa. Na sidhani kama zinadumu kwa hiyo kwa miaka. Sidhani.
Ni kitu gani ambacho ukimwona mwanaume amekivaa unamdharau?
Mtepesho.
Yaani ile
Amepiga suruali iko huku chini ya matako. Namdharau mwanaume.
Okay, hata akija kutongoza akiwa na hela zake huwezi kuingia tena.
Siwezi. Namdharau.